Kwa mtazamaji, mali ya thamani ya zaidi ya shilingi milioni 15 iliharibika baada ya moto kuteketeza bweni moja katika shule ya sekondari ya wavulana ya Bukhalalaire, eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia, huku wanafunzi kadhaa wakipata majeraha kutokana na moto huo. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Didmas Amukati, moto huo ulianza wakati wanafunzi wakiwa wamelala, huku ukiteketeza bweni moja na mali yote ya wanafunzi zaidi ya 300 wanaotumia bweni hilo. Mbunge wa eneo hilo Joseph Oyula aliyezuru shuleni humo alighadhabishwa na visa vya mara kwa mara vya kuteketea kwa mabweni shuleni humo, huku akiilaumu idara ya upelelezi kwa kukosa kutoa ripoti yoyote kuhusiana na kuteketea kwa mabweni mawili awali shuleni humo na kutaka idara hiyo kufanya uchunguzi wa kina na kutathmini vyanzo vya moto shuleni humo.
One of the dormitories, which has been housing 352 students, got razed down by some inferno. The guard who was the surveillance around that place around 1:32 a.m. Saw a fire that had started in the dormitory and made an alarm, which woke up boys and started getting. We unanimously agreed that we release students back home as we prepare ourselves and